What's good? What's happening East Africa na Africa kwa jumla maze? It's your boy Young Vito, the voice of young people, ile mouthpiece ya mahustlers. Juma DePinbwoy ndio YouTube channel hapo chini. Una subscribe, unatulia, alafu mimi nakuchapa na mazito. Oya. Ni video audio reactions teketeke mzee, hivyo ndo venye tunafanyaga hapa. Ngoma ikitoka brand new, ile kali, ile inagonga vibaya, either kwa beat ni kali, video ni hatari, mistari ndo tunachanganua msee. So come kawa tulie, tukupakulie kule man. Hapa home ushafika nyumbani kwa burudani. Oya, talking about burudani, nakuja na one of the OGs hapa East Africa kwa kuchana tu hivi, kwa kuandika mistari mikali hivi na kuzidrop tu hivi. Huyu msee ni mmoja kati ya wakali, sio bongo tu, East Africa na Afrika kwa ujumla. Namzungumzia Stamina. This time round anashirikiana na jamaa kwa jina la Mkwawa kwenye hook, kwenye chorus ya track ambayo inajiita Future Wife. Future Wife, yani jamaa anataka msichana ambaye watapanga nayo maisha ya baadaye msee, lakini ye mwenyewe hajajipanga. Issue ni yeye hajajipanga, lakini anataka future wife. So itakuwa kwaje msee? Sikiza mistari za huyu jamaa, yani huyo ni jamaa mwenye anaandika mashairi ile yenye imekamilika. Huyu jamaa alitoka kwa mkono ya Farid Queens Kubanda, Fid Q. So unajua huyu is a G. Oya. Sikiza bars man, sikiza bars. Yani future wife na venye huyu jamaa anatema. Hatari man, tusiandike sana na mate na wino upo. Sikiza track man.
Boni, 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 mpaka sasa hivi umelala? Zamu yako usafi, mavyombo machafu, ua mchafu, choo kichafu. Ukiambiwa uoe utaki. Eh? Nyumba itakushinda hii Boni. Wewe endelea.
Iko shida na boy wetu. Eh? Iko shida na boy wetu. Jamaa analala mpaka saa 5 asubuhi. Hata anaamshwa na landlady. Huyu ni mama mwenye nyumba msee, anamgongea ba ba ba. Buda, landlady ndiye anakuja kukuamsha ili uchangamke msee. Anamwambia nyumba chafu, manguo chafu. Yaani environment mahali jamaa anakaa ni pachafu. Jamaa anasema ameambiwa aoe lakini kuna issue na boy wetu Stamina mazee, mambo gani? Saa 5 asubuhi. Iko shida mahali. Cheki mazee, cheki rudi. Na mama mwenye nyumba, landlady huyu ndiye amekuja kubisha mlango, naona boy wetu yuko too lazy mazee. Huyu jamaa yuko lazy man. Anakuja kusimamisha na landlady bang bang bang. Oya, changamka. Landlady inafaa kupigia bang bang bang. Oya, kodi ya nyumba. Nyumba inafaa ilipwe bwana. Huyu mama ni mzuri. Sikiza.
Boni, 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 mpaka sasa hivi umelala? Zamu yako usafi, mavyombo machafu, ua mchafu, choo kichafu.
Boy wetu hataongei man.
Ukiambiwa uoe utaki.
Hataki kuoa.
Eh? Nyumba itakushinda hii Boni. Wewe endelea.
Oya, nyumba itakushinda kulipa, kuitunza. Sasa huyu jamaa mwenyewe ni mlezi, unataka sikiza verse ya kwanza inakaa na Stamina. Ni mlezi, hataki kuamka lakini kwa mistari hivi. Kuamka hataki, kimistari hivi ni mkali, msikize.
SMG.
Sikiza beat, hiyo beat inaita mistari mikali, mistari njoni, Stamina nini man, sikiza.
Paradise Music.
Kama unaniona jitokeze, kama unanisikia jitokeze.
Okay. Alafu kuna kamuni, kuna oya, jamaa wameishi kwa nyumba hizi mpaka huyu mkoa, yeye pia ni muoni hana mtu mazani. Then kando yao huko opposite kuna jamaa kuna manzi yake ameamka asubuhi hivi. Wanaenda kwa bafu, demo amebeba nini? Oh, raha kuruka, jamaa anakula wivu hapa basi.
Kama unaniona jitokeze, kama unanisikia jitokeze.
Sasa wewe ni unafaa uende utafute msee, wewe unataka wajitokeze na boy wetu ako na manzi yake hapa msupue hivi, wanatembea nao. Yeye anangoja oya, eti anasikia dema sikia kiimba, ajitokeze akuje kwake. Buda, utangoja sana. Alafu aone environment ni hii, mahali mnaishi ni hivi, kumananuka.
Kuna uchafu. Nyi wenyewe mko lazy, mnaamka saa 5. Mambo gani umesikiza?
Future, future, future wife. Future, future, future wife. Future, future, future wife.
Future wife.
Kama unanisikia jitokeze.
Dear future wife, hata sijui uko wapi, upo na nana nakula hizo mali ghafi. Leo nimeona nikuimbie, labda utacha unachofanya, huu wimbo usikie. Sikia, kwa nini unaniumiza kichwa? Kwa nini kama upo unajificha? Huoni kama unanipotezea muda? Leo huyu kesho yule, kama upo si ungekuja.
Oh, jamaa kuna shida basi. Jamaa anasema future wife, mimi hata sijui kama huko ama huko na sijui uko wapi na nani mwenye anakula hizo malighafi, malighafi nani anafanya mapekeje. Anasema mimi naimba hii wimbo ukisikia usinipotezee muda. Juu nimechoka, hao watu wanakuja wakiendaga, wanakuja wakiendaga. Wewe future wife najua ukikaa hautaenda hivyo. Oya. Tafuta, mtafute. Damn man.
Alafu hivi uliye naye anakutunza au ye mwenyewe ni njuka naye bado anajifunza? Au marioo kama utumbo kutwa ndani, au wapaka mikongwa na kutesa kitandani? Niambie, anakupa hela kusuka au manywele timtimu aueleweki kama nsuka, au ngozi ngumu dada upewi hata lotion, au upo na kibabu mstafu mnakula pension? Niambie.
Jamaa anajaribu, yaani hiyo picha yenye anajijengea kwa akili yake. Anaona ni huyu demu maybe yuko mahali tu hivyo. Saa zingine anateseka, kuna boy mwenye anataka tu akule manyundo nyundo nyundo. Na hata nywele zimechakaa. Haendi salon na kama ni do hapewi pia. Mwili mwenyewe imeparara hata. Ama saa zingine anafikiria ama wewe ni future wife, saa zingine umechill na mdozi mwingine kimzee. Kilifanya kazi na serikali kitambo, kimeretire sasa kinakula pension basi. Pesa za heri. Ama ndio unatulia naye hapo. Kuja haraka usinipotezee time, sikiza maana.
Hembu niambie uko wapi? Upo Swahilini au upo Masaki? Mwanamke bora eti anatoka kwa bwana, alafu bwana mwenyewe ndo mimi. Hembu fanya fast mama.
Kama unaniona jitokeze, kama unanisikia jitokeze, kama unaniona.
Eti mwanamke bora anatoka kwangu, alafu mwanaume anatoka kwa mwanaume, kwa bwana, alafu bwana mwenyewe ni mimi. Jamaa mwenyewe amejidharau yenye hata hawezi. And then kuna boy wetu mwingine hapo jirani wa huyu msee ametoka na mtoto, na mtoto ni kitu. Kufika kwa mlango mtoto anadaisha maza shakula maviti, yani unajua wauni tena kazi yao ni kukula ikienda msee. Dema anataka alipwe. Jamaa anatoa pesa zingine tudogo, oya amenyakuliwa, zimechukuliwa zote maze. Cheki benye anadarwa man.
Kwa bwana, alafu bwana mwenyewe ndo mimi. Hembu fanya fast mama.
Kama unaniona jitokeze, kama unanisikia jitokeze, kama unaniona jitokeze, kama unanisikia jitokeze.
Chukuliwa yote.
Future, future, future wife. Future, future, future wife. Future, future, future wife. Kama unanisikia jitokeze.
Ila kuna muda naona uchelewe kidogo, mambo yenye magumu, pesa inanipa kisogo. Maana nawaza ukija utakula nini, au tukikosa chakula utashiba ukinila mimi. Hata
Jamaa naimba ili future wife akisikia ngoma ajilete mwenyewe. Lakini anasema kuna time zingine kuko hard, life inakuwa ngumu mpaka oya subiri kidogo, juu ukija hapa ni mateso, pesa yenyewe imenipa kisogo. Oh man. Cheki venye anafanya, pesa imempa kisogo mazee. Yaani pesa hazioni yeye, yeye na pesa ni kama mchana na giza msee. Damn. Mpaka anasema oya, hapa hakuna kitu utakula. Na anashindwa ukikaa ukanikula, utashiba, kula. Sikiza boy wetu.
ukija usije na ile picha kuwa na hela, kipato kidogo ila naweza nunua dela. Mama mama, nipo kwa machela na mahusiano yalopita yote amegonga besela. Kama
Anasema kama unakaa mkwangu usikuje na ile picha eti mimi ni sonko. Oya, hapa ni kunoma. Ila tu sina mali ujue hivyo. Kama mtu ukiwa unajua ni mateso huku. Lakini kidogo naweza kuwa nayo ya kununua dera mazee, dera ya watoto wa kike wanajifunga funga hivi we. Anasema hata ma relationship zenye zimepita Zinamuuma mbaya, hatari maskini.
Upo na kibopa endelea naye, sitaweza. Hiyo dozi ni kubwa, kichwa panzi, sitameza. Hivi upo hapa town au huko bushibushi? Una kipini, una tatuu, unakula makushikushi na so
Anaambiwa kama uko na donga, kama uko na mdosi, kama uko na mwenye pesa, tafadhali kaa tu huko usikuje. Hiyo pesa ni kubwa yenye mimi sitaweza. Na mwanzo niambie unakakaaje kwanza. Umejichora matatoos, una vipini hapo. Unajua masiku mademu wa siku hizi uslay queen imeua msee. Mtu amejichora kila mahali mpaka places zenye unadhani hawezi chora man. Hatari, jamaa anataka ajue na mapema asije kaingia gizani hivi akiwasha taa hivi. Mtu anakaa shetani, unasikiza?
kisa boda boda, usizani sitaji wife. Nataji wife ila tatizo ni life. Kipande cha 10,000 hakitoshi, bora ukadange sana. Nitakulisha nini zaidi ya ugali na makande? Alafu kwa wensamu upi mpaka adate na mimi walomdatisha wengi, mimi ni data ya chini ya mwanangu. Ulikuwa na mke wangu, embu mkache, anashindwa kuja kwangu, inatosha, embu mwache.
Kama unaniona jitokeze,
Damn man. Damn man. Hiyo picha yenye msee anajaribu kujenga hapo. Anasema hata kama ni mambo na handsome. Yeye mwenyewe watu wengi machizeni wake wanakula mademu wake ya juu ya handsome. Yeye hana sura msee, mambo gani man. Damn.
kama unanisikia jitokeze, kama unaniona jitokeze, kama unanisikia jitokeze. Future, future, future wife. Future, future, future wife. Future, future, future wife. Kama unanisikia jitokeze, hembu jitokeze, jitokeze,
Jilete mwenyewe, kuna issue mazee. Jamaa hataki kutafuta, yeye mwenyewe hana kazi, hataki kutafuta. Yeye mwenyewe pale anakaa ni pachafu, hataki kufagia, hataki kila kitu yani. Mpaka analetewa mtoto wa kike. Sikiza, unataka kuona jamaa analetewa mtoto wa kike na landlady, mama mwenye nyumba. Hapa si sasa kodi itaongezwa juu mara mbili. Upewe nyumba, upewe mtoto wa kike juu. And then bahati mbaya upachike. Dunge kamimba msee. Sikiza mecheki.
hembu jionyeshe, jionyeshe, hembu jitokeze mbele za watu.
SMG.
Amezoea Boni. Kila siku usafi. Ah, Boni! Boni! Haya, ushinde mwenyewe. Mke huyu nimekuletea sasa, na wewe jiongeze. Usafi ufanyike, mazingira yawe masafi. Ala,
Jamaa anapiga dole mbele. Boy wetu anaitwa Boni, ameletewa mtoto wa kike, anamwambia mke ndio huyu. And then dem anaambiwa wewe pia jiongeze. Yaani oya, multiply. Hakikisha mko wengi. Sasa hapa si manyundo tu. And then maboys wangu unajua tu maskini man. Life ya watu maskini ama watu wenye wako na upato wa chini huwa iko tofauti na wase wenye wako na upato wa juu man. Kule juu unasikia wife anafanya kazi na bwana anafanya kazi, unasikia wanasema bado wanangojea, wataki kuzaa. Lakini huko down msee, ile stress yote yenye jamaa anapitia kwa kazi wapi wapi, anakuja na mwaga kitandani kwa mwanamke. Watoto wanazaliwa kama panya man. Cheki boy wangu hapa tayari ashafanya hivyo. Cheki, amepewa bibi. Miezi 9 bibi tayari cheki msee, siseme namwekea.
usafi ufanyike, mazingira yawe masafi. Ala,
Miezi 9 ndio hizo. Tumbo imejaa. Hizo ni stress tu na ile umaskini na nini na matatizo zote amejaza kwa tumbo ya mtoto wa kike mazee. Mtoto akizaliwa hapo ni kitu kingine tofauti. Either oya. The life man, magumu mzee. Yeah.
Boni!
Ndo kibo man, ndo kibo man. Kutoka kwa Stamina, Future Wife ndo track akiwa na jamaa kwa jina la kwa Mkwawa kwenye huku mzee ndani ya Juma DePinbwoy umepata hiyo reaction hapa mazee. Kama umependa usitoke bila kuniachia like, na kama ni new umewatch episode for the first time, subscribe na utulie. Hivyo ndo venye vitu zenye huwa tunafanya hapa ndani mzee. Sawa, bye bye, na uwe careful, tafuta future wife, usingoje akuje mzee. Hao wenye wanaletwa visirani ile mbaya man. Na kama umeangukia kazuri, mtunze man, tunze mwenzako akutunze, ndo kivo mzee.